Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya, bunge limevamiwa na wananchi waliokuwa na ghadhabu kali. Kwa muda wa saa 3 hivi kulikuwa na vurumai bungeni, wabunge wakitapanywa na kuhangaikia usalama wao. Sehemu moja ya bunge ilitoa moto huku uharibifu ukiwa dhahiri, anaarifu Frederick Muitiriri.
Kwa zaidi ya saa 5 waandamanaji walitishia polisi kuingia bungeni. Ilikuwa ni mawe na vitoza machozi. Hata hivyo mambo yakaanza kwenda mrama, maafisa wa polisi wakashindwa nguvu. Ila onyo lilitolewa sio mara moja tu kwamba yeyote angeweza au kudhubutu kuingia kwenye bunge la kitaifa angepigwa risasi. Na ghafla bin vu, vijana waliokuwa wamejawa na hamaki hatimaye walivunja milango ya bunge la kitaifa na seneti, na kwa muda wa zaidi ya dakika 20 walikuwa wakivunja, kuteketeza na kung'oa milingoti na bendera hapa kwenye bunge la seneti. Lakini sio nje tu ambako vijana waliweza kuingia kwenye bunge la kitaifa, bali ndani ya bunge la kitaifa lenyewe vijana waliingia. Hapa maafisa spesheli kutoka vitengo maalum waliweza kuingia kwenye bunge la kitaifa na hao wakafika hapa kuokoa jahazi. Ni mara ya kwanza kwa historia ya bunge hili kuvamiwa wabunge wakiwa ndani baada ya kupitisha tu mswada tata wa fedha. Wabunge wenyewe waliondoka na kuingia kwenye Bunge Towers ambako walijificha. Na kwa dakika za kuhesabu maafisa spesheli wakaondoa wale ambao walikuwa kule ndani wakiwa ni maelfu ya vijana. Na wakati walipotoka hapa nje na tulipofika kwenye lango hili, vijana walikuwa wamepigwa risasi. Frederick Muitiriri, NTV, hapa kwenye bunge la kitaifa.